Unatazama Wajue TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama channel yetu na kuangalia video zetu, basi nikwambie tu uweze kusubscribe, kulike, kushare, dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha ama nini. Mimi naitwa Emma Tris, the baddest presenter, na leo niko na moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri sana tangu tumeweza kumfahamu kwenye kiwanda kizima cha comedian, na pia ni moja kati ya stand up comedy ambao wamekuwa wameweka mchango mkubwa sana hadi hivi sasa. Anaitwa Ndaro. Bana, ni aje?
Shwari.
Vina muda basi.
Ah, vina muda.
Bana, ni moja kati ya comedian ambao unafanya vitu vikubwa, vitu vizuri sana na watu wanakuappreciate sana. Kwanza hii kwako unaichukuliaje?
Hasa rafiki mwanangu naweza nikachukulia kwa ubaya. Na enjoy of course, nafurahia kitu ambacho nakiona mbele ya watu wanavyonichukulia, wanavyoenjoy kitu wanachokifanya. Unaweza ukafurahi kuchukiwa ndugu yangu. Yeah, kwa sababu nachukuliwa vizuri ndio maana mimi nafurahia. Yeah.
Mimi natamani nifahamu maisha ya Ndaro kidogo nyuma, kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza kupiga mastori na wewe. So nataka nifahamu kidogo maisha yako ya nyuma mpaka sasa hivi hapo ulipo. So tunataka nifahamu kwamba kwanza unatokea wapi, majina yako kamili, maana tunakufahamu kama Ndaro Mjeshi Kikofia. So tuanzie hapo.
Yaani ujue maisha yangu.
Yaani nifahamu majina yako kamili ambayo unatumia, yani majina yale ambayo yapo kwenye kitambulisho cha taifa, ukiachana na jina la Ndaro Mjeshi Kikofia.
Yaani kifupi nataka ufuatilie maisha yangu yani.
Unajua kitu ambacho watu wengi wakifahamu ni maisha, ni majina yako kamili. So nataka nifahamu majina yako kamili, sio kwa kufuatilia Ndaro.
Ah, majina yangu kamili. Mimi bana naitwa Masatu Amon Ndaro.
Ndio. Hayo ndo majina yako kamili.
Matatu ya.
Kamili. Okay. Umeingia kwenye ni comedian, tumekuona kwenye Cheka Tu. Nataka nifahamu kidogo nyuma huko ulikuwa uko kwenye tasnia hii ya comedian au ni baada tu kuingia kwenye Cheka Tu mpaka sasa hivi tunakufahamu?
Watu tushapitia kila engo. Wao wanasema mambo ya kuchekesha tu. Ukiona mziki kama unaelekea unapita, karate na wewe unapita. Si nini mambo ya kuchekesha unapita. Nikiona boxing iko kwenye engo nzuri naingia. Kwa hiyo mimi naweza nipita sehemu nyingi, sio mambo ya kuchekesha tu. Mpaka ualimu nimefanya. Yaani vitu kibao. Ilikuwa mbaki hivi nipite na uchungaji. Wakanizuia wewe ndio tutakupiga. Wakatokea wazee pale nikashika nikamwambia Ndaro tutakupiga, acha ujinga. Hebu focus na vitu vingine. Kwa hiyo nikachana mambo ya dini. Ila kama wasingenishika wale wasingenizuia wale wazee, wewe sasa hivi ningekuwa hadi upasta nishapita. Kwa hiyo nimepita engo nyingi sana. Ualimu, mpira, mziki, comedy. Kwa hata kwenye comedy wa Tanzania msiniamini hapa nilipo. Muda wote wote naweza ikatokea, naweza ikabadilika hapa. Mnashangaa mnalala mnaamka Ndaro boxing. Msishangae kabisa. Yaani niwataarife tu mapema, msishangae. Lolote linaweza katokea muda wowote. Jeshi kikofia. Yaani stabiliki ya.
Kwanza nataka nifahamu kitu kimoja pia, mavazi yako ya kila siku ambayo unavaa ni haya mavazi ambayo tunakuona nayo kila siku, vikofia, vinini, haya ni lili style yako ya kuishi?
Mimi navaga vitu ambavyo ni visafi siku hiyo. Kwa hiyo sipangiliagi kwamba mavazi yangu leo siku yatakuwa na no. Nikiamka kama vesti ndo safi, nitazurura na vesti. Nikiamka kama siku hiyo bana kiicho kisafi ni boxer, nitatembea hata na boxer. Nikiamka asubuhi bana kofia ndo safi, nitavaa na kofia. Kofia leo hivyo. Kwa hiyo mimi naamkaga navaa kiicho kisafi. Kwa hiyo sina direction moja kwamba ila sema mara nyingi napendelea nikiwa na shoot niwe na muonekano ambao watu wamenizoea. Ila for real nje ya kamera navaga vitu ambavyo ni visafi kwa kweli.
Umekuja kwenye tasnia ya comedian na misemo yako, vina muda basi au sio bana? Umeona eh? Tunataka tufahamu kitu gani ambacho ulikiona kipo tofauti kidogo kwenye comedian na mpaka wewe kuamua kuja na misemo yako.
Comedy yani tofauti gani? Mimi nifanya vitu vyangu mwenyewe. Yaani kubwa ni kwamba comedy ya zamani, niseme tu kwa ujumla, comedy ya zamani na sasa hivi imekuwa tofauti sana, kwa sababu zamani tunaona kwa wafanya comedy walikuwa wanafanya vituko. Yaani wachache sana ambao wanafanya comedy. Watu wengi walikuwa wanafanya vituko, yaani anafanya vituko watu wanacheka, ah, ana vituko, huyo anaonekana mwewe. Ndio maana hata comedian wa zamani walikuwa wanachukuliwa kama extra kwenye vitu fulani vinavyofanyika. Ya, tungempata na fulani hapa kipindi watu wanakula akawa anafanya vituko vyake hapa. Yaani unaona kabisa ni mtu alikuwa anachukuliwa kama extra, hachukuliwi kama special performance kwa ajili ya kuburudisha watu. Yaani ndio maana ngoja anachukuliwa comedian, lakini kitengo anachopewa ni kile kitengo ambacho watu wanaendelea na shughuli zao. Kwamba jamani, kipindi bwana harusi anaaga, tunaomba huyu hapa anatupa vituko vyake hapa. Unaona kabisa ni mtu ambaye akitiliwi manani. Lakini sasa hivi At least kwenye kizazi chetu hapa tunakuja kuonyesha watu kwamba comedy sio hivyo mnavyofikiria, hivyo ilikuwa ni vituko, lakini comedy ni kazi kama kazi nyingine. Unaweza ukafanya kitu ambacho kinamfanya mtu aka feel blessed, aka enjoy, ikawa ni show kama show zingine, mtu ana stay anaangalia, watu wanalipia viingilio, mtu analipia pesa kuja kuangalia, ukimchekesha, unampigisha story anacheka. Tofauti na zamani kabisa sasa hivi. Yeah, sasa hivi imefikia stage ambayo akipanda comedian stage watu wanaacha shughuli zao, wanaanza kumwangalia kwanza wasikie, je, anaongea kitu gani? Tofauti na zamani. Zamani sasa anayepanda ni fulani ndio, hebu nichikie ndala zangu hivi, yani kipindi anaendelea kula watu wanaendelea kutoka. Kwa hiyo nasema sasa hivi kizazi chetu kwa ujumla, sio mimi peke yangu, comedian wote wa hii kizazi wamejaribu kurudisha ile thamani ambayo watu walikuwa washaanza kuipoteza. Yeah.
Okay. Kingine Ndaro, wewe ni umekuwa kwa mfano mimi naweza nikakupigia simu, Ndaro niko Morogoro, niko wapi? Hivi show ambazo unazifanya pengine au vitu ambavyo unaenda kuvifanya mkoani, nataka nifahamu. Kwa sasa tunaona uko busy sana mikoani, mikoani. Huko vitu gani ambavyo unadili navyo sana ukiachana na nje ya, ukiongelea nje ya comedians na vitu vingine, mikoani huko kila siku Ndaro, kuna siku nishawahi kukucheki huko mkoani, kuna vitu gani hasa mikoani unafanya? Ni shughuli hizi za comedian au kuna harakati zingine ambazo unazifanya?
Nafikiri kwa sasa hivi watu walivyonijua mpaka nilipofikia sasa hivi hapa, shughuli ninazozifanya ni za kwenye industry yangu ya comedy. Kwa hiyo ukinisikia labda niko Morogoro, ujue nimeenda kwa ajili ya process kama hizo za comedy, vitu kama hivyo. Kuna shows za mikoani tunaitwa, kuna my event, manini, vitu kama hivyo hapo. Na mara nyingi mimi pia ni nje na usanii, mimi pia ni mwekezaji, lazima nifanye mambo yangu, mambo ya business, mambo ya nini. Kwa hiyo unaposikia Ndaro kwa Morogoro, huenda labda nimeenda kwa ajili ya shows au kwa ajili ya mambo yangu binafsi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ila cha kuamini kwamba ukiona Ndaro amesafiri ni kwa ajili ya kazi, sio mikono mitupu ya.
Kuna moja kati ya comedian mmoja, siwezi kumtaja jina, yeye alisema kwamba kwenye baadhi ya vitu ambavyo anavifanya mara nyingi huwa hawathaminiwi. Unaweza kaenda kwenye kuperform kitu fulani kwenye majukwaa tofauti tofauti, malipo yake kwake yanakuwa ni madogo sana. Hiki kitu nikasema kwamba nije nikuulize na wewe Ndaro, kwa upande wako, wewe ukiwa unafanya mambo yako, kazi zako za comedian, stand up comedy, ushakutana na vitu changamoto kama hizi kwamba mtu anataka kukutumia lakini hajakusupport kwenye issue moja ama nyingine ya kwako mwenyewe kama maslahi yako?
Sijawahi kukutana na hiyo changamoto kwa sababu hadi nakubali kufanya show means kuna makubaliano hapo hivi. Yes, na issue ni kujielewa binafsi kwamba wewe thamani yako ni ipi. Mimi kwa sasa hivi thamani yangu naijua, kwa hiyo huwezi ukanikamata kizembe hivi. Mtu umekuja bana, bajeti yako ni hivi, hatuwezani, pita hivi for real. Kwa hiyo unasema mimi sijawahi kukutana na changamoto kwa sababu mimi huwa niko straight. Bana hiyo, kwa hiyo bajeti yako hapana. Yeah, ukiona nimefanya kazi na mtu je, basi tumefika. Ndio maana hata endorsement zangu ambazo mimi nazifanya sasa hivi kubwa ni za kampuni. Kuta na endorsement na kampuni fulani, kampuni fulani za kueleweka tu, ujue basi hapa ameweka mpunga maana, sio kinyonge. Yes, na ndio maana sio nawashauri hata comedian wengine, msikubali kubali kizembe, tunazidi kujididimiza wenyewe. Unajua leo mfano kama mimi kinifuata mtu kama mimi, mtu ananiambia bana Ndaro, mimi na kitangazo changu hapa naomba unipostie kama hata wiki moja hivi. Anambia bana nipe milioni. Ah, kweli? Hebu ngoja ngoja nakurudia. Anazunguka comedian mwingine, oh asikia kuna 50,000 hapa. Ah, unyama. Sikutagi tu. Unyama. Akipiga hiyo tayari kuna vitu anavididimiza. Kwa hiyo tunatakiwa kama sisi ambao tunakaza, tutengeneze standards fulani, tunatakiwa wote tusapotiane wote iwe hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu wasididimize, wadidimize, mimi najijua thamani yangu binafsi. Kwa hiyo ukiona nimefanya kazi na mtu ujue basi tayari nimefika kwenye ile range ambayo nimejiwekea mimi binafsi kulingana na thamani nilionayo sasa hivi.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo tulivishuhudia miezi ya nyuma ya karibuni, ni moja kati ya pambano la Coy Mzungu na Mkali Wenu. Ishu kubwa ilikuwa kwamba Coy Mzungu alishawahi kumfuata mke wa Mkali Wenu, akaweka pambano, maneno kama huku, watu wakaamua kuweka pambano na pesa, vijana wapigane. Moja kati ya vitu ambavyo natamani sana kuvijua kwako wewe, ikitokea pengine ni comedian mwenzako akaamua kukufanyia kitu tofauti tofauti tu kwenye mahusiano yako, pengine hata katika maisha yako, wewe kwako unachukuliaje? Unaweza ukapambana Ndaro au vipi? Maana tunajua Ndaro ni mjeshi huyu, anaweza kaingia na mtu ulingoni au utamfanyaje
Yaani akifanyaje? Yaani akizingua kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye nini?
kwenye mahusiano? Maana tumeona pambano lile la Coy, wanavyosema kwamba Mkali alisema kwamba Coy alishawahi kumfuata mke wake, alishawahi kuchati na mke wake hivi na hivi. So kwa upande wako, mtu akikuingilia katika mahusiano au pengine tu tutoke kwenye mahusiano, ni kazi labda, akakuzingua ni comedian mwenzako, mkarushiana maneno, wewe sasa kwa upande wako unaweza ukaingia Pambanoni kupigana au vipi? Maana tumeona kwa wale waliingia pambanoni wakapigana na ulishuhudia. So nataka nifahamu pia kwako wewe, wewe utachukua hatua gani?
Ah, sichukui hatua yoyote. Yeah, sasa kwani nikaanza kupigana na mtu ndugu yangu, nipigane na mtu vya nini? Means kwamba mpaka mtu anaamua kuona kabisa, bana, nahitaji niingilie mahusiano ya Bwana Ndaro. Huwezi jua mwenzako ameona nini, hebu muunge mkono. Muunge mkono. Kama kuna kitu ambacho anahitaji, kuna nguvu anahitaji, mpeni, msupportini, afike anapohitaji. Yaani unajua ni talent na yenyewe. Kuingilia mahusiano ya mtu ni talent bro.
Ndaro.
Ni kipaji kikubwa sana. Hebu imagine watu wamekaa chini wakatongozana akawa mwili mmoja. Wewe unataka utenganishe ule mwili. Ni kipaji cha kawaida hicho. Ni kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo mimi ikitokea mtu akaingilia mahusiano yangu, akatoka na mtu ambaye natoka naye mimi, huyo mtu namsupport sana. Yaani nitamuongeza na power kidogo, hey, mnapungukiwa nini? Hii nijue mwisho wao ni nini.
Kwa mpenzi wako
Ya, ni roho ngumu sana. Mtu mpaka anaingilia mahusiano. Kuna kitu huenda sio yeye, ni roho ya Mungu anakujaribu. Support talent. Support talent bro, yeah. Kwa hiyo jamani, hata kama kwa mtu anahitaji mahusiano yangu, ingilia tu. Na I support you bro, I support talent. Yeah, ni kipaji.
kabisa. Kwa sasa tunajua Ndaro bwana unamiliki ndinga kari nini. Nataka nifahamu siku ya kwanza unashinda ile kwenye ile competition yenu ya Cheka Tu, unakabidhiwa gari. Kwa upande wako ilikuchukua muda gani kuamini, au kitu gani ambacho ulivyokabidhiwa gari tu ulikifanya siku hiyo
Sikuwasha, oh kabisa gari alifanya nini? Nilivyo kabisa niliwasha, wewe unalifanyaje sasa?
kabisa? Yani ulivyopokea tu zawadi, yani gari ili hapa Ndaro, wewe kwako tu ulienda kuliwasha tu.
Hasa bro, bila kuiwasha, si lazima utest kama ni zima. Unaweza kuwa umepewa gari aliwaki. Nilivyopewa gari cha kwanza ni kulitest kama ni zima. Lilivyowaka, safari nyingine kaendelea. Nafikiri gari kishawaka, kinachofuata ni sikuondoka. Nikaondoka Sinza, tukaenda kula kuku, nini, tuna enjoy kwanza, unajua. Kitu nilichokifanya kwanza baada ya kukabidhiwa gari, hatua ya kwanza nilifanya ni kutumia pesa zote nilizokuwa nazo nianze moja. Unajua sometimes unakuwa na vitu vinakuletea gundu nini, maliza vyote, fyeka vyote, afu anza upya. Kwa hiyo nilichokifanya, pesa zote nilizokuwa nazo nikala, yani nigawagawa pale ukumbini, nakumbuka nilikuwa na hela nyingi sana. Gawagawa tukagawa, nikaishiwa hela zote. Na kuja kuwasha gari halina hata mafuta. Dada deki. Nikaanza kufuata mmoja mmoja, vipi unaweza kurudisha hata change? Wanikupa 10,000 eh? Hebu nirudishie 2,000. Watu, ah, maanisha hela. Acha utani wasi. Wewe si uko unagawa hela hapa mimi. Kwa hiyo nikafuata baadhi ya watu, rudisheni change hawana. Ikabidi niwafuate viongozi, hebu acheni masiara basi. Mnanipaje gari na mafuta? Niwekee, akatokea mmoja akasema, ah basi wakaniwekea mafuta pale. Mimi tulikuwa mlimani of course. Wakati kutoka mlimani mimi najua biashara imeisha mafuta. Natoka mlimani kumbe tena pale getini natakiwa ulipie, siku na kama gari kama mlimani unakuwa unahesabiwa parking muda. Kumbe natakiwa nilipie tena. Ikabidi niende kwa viongozi, vipi? Basi kama chenchi hapa nisaidieni hata hela ya parking basi. Wakanipa hela pale, nikaenda kukata nini keki city, nikaja nikaruhusiwa, nikatoka, tukaenda Sinza sasa. Tukaenda kuponda hela za watu, tumetumia pesa, nimetoka hapo nimerudi kama mida saa 11 nyumbani. Fika na park gari pale 1 hivi, kaenda nikalala. Nimekaa kama dakika 20, Ndaro acha ujinga. Hili gari ni mpya ujue.
Sija nikaondoka ile.
Wewe unaacha gari nje, acha ujinga. Nikatoka nje bana, nikafika pale nikakaa, nikaa mimi saa 11 naliangalia tu pale nje hivi. Kanana mpaka saa 2 hivi. Katoka hapo nikaliwasha, kaenda kula kunywa supu kidogo, nikarudi nikaliweka hapa naliangalia tu hivi. Yaani muda wote tunaangaliana, gari ananiangalia mimi, mimi naangalia gari, gari anaangalia mimi hivyo. Mpaka leo bana. Yeah, alitokuja kunisahau. Nilichokifanyia alitokuja kunisahau.
Kabisa. Kwenye Instagram yako utaratibu wako wa kuposti vitu tunauona. Kuna posti moja ambayo mlikuwa mnaposti sana wewe pamoja na mchekeshaji mwenzio, comedian mwenzio, Leonard. Mlikuwa mnaposti mkiwa gym, mnafanya mazoezi of course. Nataka nifahamu, nikikuangalia Ndaro ukiwa gym na kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi sijaona maongezeko yoyote, labda kusema kwamba ulikuwa unatengeneza kitu. Ni kitu gani ambacho hasa mlikuwa mnakifanya pale gym? Maana unaona tu mko hivi mko hivi, lakini natamani nijue wewe kitu gani ambacho huko gym unakiongeza na mwenzio Leonard.
Mimi siongezagi chochote. Yaani gym naenda kuchezea vyuma. Yaani mimi nakwambia hivi. Ninapokuwa na kamera nikiona kitu kinanifaa napita nacho. Kwa hiyo sio kama mimi ni mpiga gym, mimi sio mpiga gym na mimi sio mfanya mazoezi ya nondo la nini. Nikiona kamera tunaenda tunashoot hivi content. Ndio kwamba mimi ninachokiona mbele yangu yani. Mbele yangu mimi naweza nikatoka nyumbani na sasa ngoja ni leo nimetoa sitaki vita. Nikitoka nikiona demu mzuri au ni mtongozi. Yaani unajua ndio nakwambia mimi kuna vitu vinatokea kitu automatic. Sio kama mimi najipangia. Yaani kuna muda natoka kwa amani kabisa. Vitu vingine vinatoka. Mwanaume, sifa moja kubwa ya mwanaume ni kuwa automatic, yani huwa apangilie vitu vyake. Vinatoka automatic. Mwanaume anaweza kaamka asubuhi, hebu ngoja niende zangu sokoni. Naenda kununua kitu fulani narudi nyumbani. Unatoka tu Yule mara kama mkali au nijaribu kama nimtongoza. Sasa akubali huyu. Unaanza kumtongoza. Mara kama anaelekea au niache kununua kile kitu. Niwekeze kwa huyu. Unajua vitu fulani yani automatic. Kwa hata mimi pale tulikuwa tunapita tu maeneo ya gym tu. Nikaona vyuma, hivi vyuma au nijaribu kuvibeba. Tukapata content pale. Kwa hiyo hata hapa tumekaa hapa. Ushangae nikatoka hapa nikapata content kwenye vitu vyenu haya. Nikamwambia hebu yaacheni hapa mtaijia baadaye.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo ni mtu fulani ambaye mimi naandaa update ninachokiona mbele yangu tu mimi nakitengenezea content ya hivyo.
Kabisa.
Ila mimi sio mpiga nondo.
Joke yako moja ambayo unaweza ukasema tangu umefanya jokes ukiwa kwenye comedian stand up comedy, kitu gani ambacho joke yako moja ambayo unaikumbuka yani mpaka hivi sasa ulishai kuifanya na uliifanya pengine kwa uzuri, kwa ukubwa zaidi na huwezi kuisahau katika maisha yako hadi hivi sasa?
Nyingi, nyingi tu. Karibia zote tu.
Niambie moja ambayo wewe hasa unaikumbuka.
Wewe niletee audience. Yaani mimi siongee kijoke bila audience. Yeah. Nitaitest vipi kama imeenda? Leta audience ni perform. Hiyo ni show bro, nataka nifanyishe show. Acha ujinga wewe.
Kuna moja joke yako moja ambayo kiukweli hata mimi nilipenda na niliona kwa watu wengi. Moja kati ulisema kwamba ukiwa umeenda kwenye sehemu ambayo umealikwa pengine kwenye high table hauwezi kukaa na wasanii. Huwezi kukaa na wasanii. Kwa mfano hapo yuko Diamond Platnumz, yuko Rayvanny, yuko nani, unaweza ukakaa alafu simu kwa mfano ikapotea mtu mmoja, wewe ukaonekana nini?
Mwizi.
Ukaonekana ni mwizi. So natamani nijue hapa kitu kimoja kwamba pengine ilishai kukukuta hiko kitu au
Haijawahi kunikuta. Haijawahi kunikuta. Ni unajua comedy ni maisha ya watu, sawa? Yeye tunatengeneza in form of jokes. Yaani mazingira ambapo kwenye jamii unamkumbushia tu mtu, unamtengenezea tu imagination kwamba je, hivi ingekuwaje kama ingekuwa hivi? Hivi ingekuwaje? Au ingetokeaje ingekuwa hivi? Kwa hiyo sio kinachokiongea labda kishamtokea mtu au ni maisha halisi yamemtokea mtu, no. Ni maisha tunajaribu kwa imagine ingetokea hivyo ingekuwaje. Na kuna vingine pia watu tunaviongea lakini vimetokea. Huenda sio kwa mimi tu, labda nimeviona kwa mtu mwingine, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo ile jokes niliongea tu kama kuburudisha, haijawahi kunitokea mimi. Mimi ni sehemu hizi, nani ni sehemu hizi? Ningeanza na huyo huyo kwanza.
Umesema kwamba ulishawahi kufanyaga muziki.
Wewe maswali yako hayaishi.
Umesema kwamba ushawahi kufanyaga muziki na unaupenda muziki na pengine ungeingia kwenye muziki nje ya comedian. Tumeziona hizi tuzo bana zilizotangazwa wasanii hawa hapa. Kitu gani ambacho umekiona kiko tofauti au kitu gani ambacho umekiona kwako umekipenda kwenye tuzo sasa hivi?
Tuzo za BASATA? Labda mimi cha kushauri tu kwa upande wa BASATA. Wao wanakaa kwanza chini. Wajue huyu msanii anahusika na nini, huyu anahusika na nini. Unakuta mtu anahusika na gospel amewekwa kwenye uchawa bora. Yaani mtu ni wa singeli anawekwa si kwenye hip hop bora. Shilole ni mpishi mama wa watu maskini amejitulilia. Mwana msanii wa kike bora. Kwa hiyo nasema ningeshauri kidogo wanapoandaa hizi tuzo wao wanashirikiana kwa pamoja, yani kwa wasanii vitu kama hivyo, mapendekezo. Unajua kuna vitu kama zamani ilikuwa inaenda vizuri kwa sababu hizo tuzo zilikuwa zinamilikisha makampuni fulani, labda kuna kampuni labda inahusika na kitu fulani, tunawakabidhisha sasa, hebu simamieni hapa, lakini linakuwa ni swala la kiserikali, lakini tumewakabidhisha labda kampuni fulani mnasimamia ile hapa. Wale wanafanya udadisi, wanajua je, ngoma gani ambazo zilienda sana kwa mwaka jana, ngoma gani ilikuwa kali ya hip hop, ngoma gani ya gospel, ni msanii gani kwa hivi. Lakini wale wanaenda kwa uzoefu. Kwa hiyo shangae tu wewe mtu anaamka wa msanii bora wa Bongo Flava Juma Nature. Ameondoka Juma Nature, hamna kupinga, unabisha serikali. Imepita hiyo. Mimi naungana na serikali, mwanamuziki bora kike ni Shilole. Wewe unayepinga unachokitafuta utakipata. Serikali niko pamoja na nyie, Shilole best songwriter, sing song nini vyote vyote sawa. Ila Shilole ni Shilole mbaya sana, mbaya sana. Ya, ile ngoma ambayo ameweka. Hivi ni ngoma gani ameweka?
Ngoma ya Shilole Sitaki mazoea.
Sitaki mazoea. Yeah, ile ngoma kali sana of course. Pale amecheza. Kula zote kwa Mungu wa Shilole.
Au sio?
Kula zote kwa Shilole. Shut up, shut up sister. Yeah.
Okay, Ndaro, mi nafurahi sana.
Aishi maswali.
Mimi nafurahi sana na wewe. Mi najua Ndaro ni moja kati ya tukisema tuendelee kuongea utaongea sana, na pia nimefurahi sana kupiga story na wewe. Hivi ni vitu ambavyo vina muda tu na vitapita, au sio? So chochote cha kushare kwa mafans wako, mashabiki zako?
Bana, cha kuwashauri ni kwamba endeleeni kusubscribe YouTube channel yangu. Natumia Ndaro TZ, Instagram Ndaro underscore, lakini TikTok pia natumia Ndaro underscore. Haya vingine vilivyotangazwa hapa tulivyoongea hapa havina muda. Tuendelee kusupport kazi, Wajue Media, unawacheki YouTube pale, subscribe YouTube channel yao. Uendelee kupata interview makali kama haya hapa. Mambo mengine havina muda. Pokea simu wewe.
Bana, mimi naitwa Emma Tris, hii ni Wajue TV. Fanya kusubscribe, kulike, kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa wa kwanza kupata update zetu. See you next time.